Leo Julai 28 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na kuwabadilisha baadhi ya wakuu wa mikoa kutoka mikoa waliokuwemo. Miongoni mwa waliobadilishiwa mkoa ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka. Yeye amehamishwa na kwenda mkoa wa Njombe. Kufuatia mabadiliko hayo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameandika, kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipangia kituo kipya cha kazi. Katika maisha yangu nimeaminiwa na marais watatu kwa kuniteua katika nafasi tofauti za uongozi. Ni heshima na imani kubwa nisiyoweza kuipima. Naondoka Dodoma nikiwa najivunia uimara wa timu ya pamoja niliyoijenga na wenzangu katika maisha yangu ya utumishi kwa mwaka mmoja. Nawakaribisha sana Njombe, mkoa wenye fursa nyingi za kiuchumi. Naamini katika umoja na ushirikiano wa pamoja, na kwa msaada wa Mungu tutafanya mengi tutakayokuwa na manufaa kwa wananchi wetu. Tutafanya mengi yatakayokuwa na manufaa kwa wananchi wetu. Nawashukuru wote kwa salamu zenu za heri na upendo kwangu. Kwa hekima, Mungu awabariki. Hilo ni andiko linalopatikana katika ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye kwa sasa anaenda kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Uapisho wa viongozi hao wateule utafanyika Ikulu jijini Dodoma siku ya Jumatatu, sawa na tarehe 1 Agosti mwaka 2022. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.